Karibuni katika video ya siku ya leo. Actually, hii ni video ambayo hata mimi natamani ningepata mtu aniambie hivi vitu kabla sijaanza safari yangu ya mazoezi, kwa sababu ni vitu muhimu sana unavyotakiwa kuvijua kabla haujaanza kufanya kitu chochote. Vitakurahisishia wewe kupata matokeo ambayo unayataka kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo hakikisha unaangalia video hii kuanzia mwanzo hadi mwisho, kwa sababu hizi ndo hatua tatu muhimu ambazo kila mtu anayetengeneza shepu anapaswa kuzifuata kama anahitaji kupata matokeo mazuri na kwa haraka zaidi. Ukiwa una swali lolote, tafadhali naomba uniulize sehemu ya comment, na kama unahitaji zaidi video za aina hii, hakikisha una like video hii. Video ikiwa na like nyingi, nitajua mnazihitaji zaidi video hizi na nitatengeneza kwa ajili yenu guys. Okay, tuangalie ya kwanza, unatakiwa kutambua aina ya mwili wako. Mwili wako ni wa aina gani? Kabla hujaanza kufuatilia mazoezi ambayo unayaona katika mitandao, kabla hujaanza kusikiliza vyakula ambavyo tunatoa ushauri. Je, unajua mwili wako ni wa aina gani? Unajua mwili wako unataka nini? Kwa sababu jinsi unavyofanya mazoezi na jinsi mwili unavyorespondi kwenye chakula ni tofauti kabisa kati ya mtu mmoja na mtu mwingine kulingana na mwili wako ni wa aina gani. Kuna aina tatu ambazo naweza nikakuelezea kwa haraka haraka ili uweze kujijua upo katika kundi gani na ujue unatakiwa kula vyakula gani. Lakini kama unahitaji maelekezo ya kina zaidi, kama baada ya maelezo haya utaelewa aina ya mwili wako, niachie sehemu ya comment na nitaelezea katika video nyingine tofauti kuelezea aina ya mwili. Kuna aina ya mwili ya kwanza ambayo ni endomorph, kuna pili mesomorph na kuna ya tatu ectomorph. Endomorph hawa ni wagumu sana kupunguza uzito na uzito wao unaongezeka kwa haraka. Na pia ni rahisi kuongezeka mafuta mengi mwilini na mafuta yao kwa kiasi kikubwa huwa yanakaa sehemu ya tumboni. Sawa? Na akifanya mazoezi ya kunyanyua uzito au kujenga misuli, ana uwezo mkubwa sana wa kujenga misuli mingi ndani ya muda mfupi, lakini pia misuli hiyo huwa inakuja na mafuta. Hawa ni endomorph. Kwa hiyo kama unajiona wewe ni unaongezeka uzito kwa haraka, unapungua taratibu, au ukifanya mazoezi unapata misuli mingi lakini pia inakuja na mafuta kwa haraka, wewe unaweza kukaa katika kundi la endomorph. Na pia kuna kundi la mesomorph. Mesomorph hao ndio tunaweza tukasema kidogo wamebarikiwa. Wenyewe wakitaka kupunguza uzito kwa rahisi tu wanapunguza, wakitaka kuongeza uzito tu wanaongeza, yani vyovyote vile wanaweza wakacheza na mwili wao bila shida yoyote. Pia mesomorph akitaka kuongezeka uzito sehemu ambazo anataka ziongezeke kwake ni rahisi sana, anaweza akadirect uzito wake ukaenda zaidi mwili wa chini kuliko kwenda tumboni. Kwa hiyo hii ni advantage ambayo mesomorph wanayo. Anaweza asiongezeke tumbo sana, lakini mwili wa chini kuongezeka kwa sababu ya nature ya mwili wake ni rahisi sana kucontrol. Lakini pia kuna ectomorph. Ectomorph hawa ni wagumu sana kuongezeka uzito. Hawa ni watu ambao hata wakinywa mafuta inaweza ikachukua mwaka mzima kuongezeka. Ni wagumu sana kuongezeka, wana misuli mirefu, wanahitaji sana jitihada kubwa zaidi katika kuongeza mwili, tofauti na makundi mengine. I mean, tofauti na aina zingine za mwili. Kwa hiyo fanya tathmini wewe upo katika kundi gani. Hii itakusaidia utakapoanza kuchagua vyakula, utakapoanza kuchagua mazoezi, inakuwa rahisi, unafanya kitu kulingana na aina ya mwili wako. Sio kama wewe ni ectomorph alafu unafanya mambo ya endomorph, huwezi ukapata matokeo kwa haraka au inaweza ikakuchukua muda zaidi. Ushauri sometimes natoa upo general. Kwa hiyo unatakiwa wewe ukae chini uangalie mimi nafiti wapi. Nitatengeneza video ambayo inaelezea kwa kina zaidi kila kundi na chakula chake na mazoezi yake. Kama unahitaji, lakini itabidi uniambie sehemu ya comment ili nitengeneze video hiyo kwa ajili yenu, na hakikisha una like video hii ili nijue kama mnazihitaji, nisitengeneze kitu ambacho hamkihitaji. Jambo la pili, unatakiwa ufanye utafiti kuhusu vyakula na upige bajeti kabisa kiasi ambacho unatakiwa kula. Joan huwa anaweka video za vyakula katika channel hii. Fanya utafiti ni vyakula gani ambavyo vinahusika na vinahitajika katika kutengeneza muonekano wako. Usiamke tu asubuhi unakula hichi, kesho ukule, afu unafanya mazoezi. Unaweza ukawa unauchosha tu mwili bure. Kwa hiyo fanya utafiti wa vyakula. Unajua kabisa labda nimetaja kuna samaki, kuna nyama, labda kuna kuku, kuna mayai, kuna maziwa. Hivi ni vyakula ambavyo ni common na unatakiwa kuwa navyo katika kutengeneza shape. Piga bajeti. Kwa wiki nahitaji kuku wawili. Kwa wiki nahitaji maharage kilo 1. Kwa wiki nahitaji samaki kilo 1.5. Nahitaji nyama kilo 1.5. Alafu unazigawanya katika siku zako 7. Na vyakula vingine vya wanga nzuri kulingana na aina ya mwili wako pia unavijumuisha. Utahitaji kupata muonekano mzuri. Hebu niambie, utahitaji kupata muonekano mzuri. Lazima utapata muonekano mzuri. Kwa hiyo hakikisha hizi hatua mbili muhimu za kwanza unazifanya. Tambua aina ya mwili, fanya utafiti wa vyakula, piga bajeti. You are good. Yaani unakuwa katika hatua nzuri sana ya kupata mwili ambao unautaka. Kitu cha tatu, Jambo la tatu na ndo hatua ya mwisho katika hatua hizi tatu ambazo nimesema ni za muhimu ni mazoezi. Tafuta rutini ambayo inakufiti wewe, ambayo inakufaa wewe. Sio kila mazoezi ambayo unayaona tu unayafuata. Utashindwa kufanya vitu sahihi kwa sababu ya kutokuwa na rutini maalum. Kama unafanya mazoezi gym, chagua mazoezi yako ambayo unayamaster vizuri, ambayo unayafanya kwa usahihi, ambayo ukiyafanya unasikia maumivu sehemu husika, ambayo ukiyafanya kweli makalio yanapata maumivu. Yachague hayo mazoezi na pia tenga siku ambazo utaenda gym. Mfano Jumatatu, Jumatano na Ijumaa, hizo siku ni kwa ajili ya makalio. Siku ya Jumatatu unakuwa na mazoezi yako labda sita, na siku ya Jumatano unakuwa na mazoezi yako sita, na siku ya Ijumaa unarudia yale mazoezi ya Jumatatu. Unafanya hivyo hivyo, una alternate ili kila unapoenda mazoezi uwe na uwezo wa kuongeza uzito kutoka katika mazoezi ambayo umefanya wiki iliyopita. Sio unaenda na mazoezi tofauti kila wiki, unashindwa kuongeza uzito kila siku, unaanzia kilogramu 5, kila ukienda kilogramu 5, mwili utashindwa kufanya nini? Utashindwa kukua. Kwa hiyo tafuta rutini ambayo inakufiti, ambayo inakufaa ili uweze kupata matokeo mazuri. Na kwa wale ambao watakaofanya mazoezi bila vifaa, mfano umechagua video YouTube, chagua video mbili ambazo mazoezi yake yote unayoweza ukayafanya vizuri kabisa kwa usahihi. Na kila wiki ongeza muda. Kwa mfano wiki umefanya video hii mara moja moja, wiki ijayo, au baada ya wiki mbili au baada ya wiki 2 ongeza muda mara mbili ya wiki iliyopita kama ulivyofanya. Ongeza muda wa yale mazoezi. Unaweza kurudia video mara mbili. Kadiri siku zinavyozidi kuendelea unarudia video mara tatu. Sawa, na wewe unatafuta siku zako kama ni Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Hizo siku ndio unakuwa unazitenga kwa ajili ya kufanya mazoezi ya makalio. Kwa nini usipate matokeo? Kwa nini usipate matokeo? Lazima upate matokeo pale unapokuwa na rutini nzuri, unajua mazoezi yako na unayafanya kwa usahihi zaidi. Okay guys, hayo ni mambo ambayo nilihitaji myafahamu, natumaini yatakusaidia kama utafuatilia kwa karibu. Okay.
Haya ni machache katika vingi vilivyopo kwa ambao watahitaji na wapo serious kutengeneza na kubadili mionekano yao, haijalishi ni aina ya mwili gani. Unaweza ukanitafuta kupitia namba yangu ya WhatsApp, unitafute ni kuandalie program kwa kuzingatia vipimo vyako, yani uzito, urefu, aina ya mwili na vingine vingi. Na programu hizi zinalipiwa of course. Kwa unavyonitafuta jua programu hizi zinalipiwa. Kuna programu ya mwezi, miezi 3 na miezi 6. Kwa hiyo utachagua ipi ambayo itakufaa. Okay guys, kwa siku ya leo tutaishia hapa. Kama una maswali yeyote usiniulize kupitia WhatsApp. Hii namba ni kwa ajili ya mahitaji ya program tu, kwa sababu maswali yote yanatakiwa yaulizwe YouTube na nitayajibu kupitia YouTube guys. Okay, bye bye, tuonane katika video zijazo.